Lent us any amount of money. Hakuna benki ilitukopesha chochote. Sasa ukitaka kujua kwa nini nimekuita hapa, unanielewa? Lakini pamoja na branch pastors, mnasikia wewe? Asante. Hawa hawajui tuko nyumbani huku huku. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kwa nini nimekuita. Unaweza kuwa unanipenda na unaweza kuwa mtoto wangu na hauna maono yangu na haujui mahali naenda. Kwa hivyo tutakosania hapa njiani. Nimekuita nikugawie tena hiyo 2025, tusonge pamoja bila wewe. Now teacher, I told you you are my friend, teacher. Now tukija hapa hakuna benki, watu wa benki walinipata pale Cooperative Bank, banki yetu walinipata pale kwa nyumba ambao nilikuwa nafuga kuku. Nikamwambia hapa hakuna ofisi, mtaketi kwa hii nyumba. Regional manager plus branch manager na watu wao wakaja, tukaketi kwa nyumba ambao nilikuwa nafuga kuku, na hiyo nyumba ndio nilikuwa nalala wakati ambapo nimekuja maombi huku, tunafanya ibada Majaoni. Siku moja nikilala, Mungu akaniambia, Ezekiel, unakufa leo, usipoamuka unakufa. Na ninaisikia na ninaona roho ya mauti inakuja, shhh. Yatakikana uamuke, usipoamuka inakupiga pa. Nilipoamuka hivi nikiangalia nyumba hakuna kitu, hakuna mauti, hakuna roho ya mauti. Nikasema pana, nimeambiwa roho ya mauti iko wapi? Nikikagua hiyo nyumba nakutana na tandu anatoshana hivi kama nyoka, na anateremka kwa dirisha anakuja. Hii najua hii ni Katana, hii si tandu, hii ni Katana, na kama si Katana ni Abdala, na kama si Abdala ni Onyango, ni kama si Onyango ni Abdi. To cut long story short, nilimuua. Nikaingia maombi, nikarudi kulala. Asubuhi watu wa benki wakaja, wakaniambia, Pastor, we have come to visit you. We said we are going to visit you. Nikauliza, mnani visit kwa wilderness? Wakaniambia, Pastor, what do you want to do here? I'm going to build a church here. Where? Where will your members come from? Ai. Wakiangalia pale hakuna members, pale hakuna members, pale hakuna members, mpaka sijui Kaloleni. Kitambo mtu atoke Kaloleni afike hapa ni mbali, hawezi kuja. Lakini mimi nilikuwa naona members kutoka Canada, members kutoka Western Kenya, members kutoka Nairobi. Nimesema Nairobi ndio waridhike. Hata Rais Ruto angekuja aishi huku Mombasa, Nairobi utapelekwa mbio, rais njoo huku. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona washirika kutoka mbali, hakuna parking Mombasa, hakuna parking space Mtwapa, hakuna parking space Shanzu, hakuna parking space. Nikasema mimi nakuja huko, nikaketi na wao kwa nyumba ya kuku, na mimi nikawa nalala kwa nyumba ya kuku pamoja na viongozi wa kanisa, tunakesha, tunaomba, tunafunga, na tukipumzika tunapumzika kwa nyumba ya kuku. Hapo ndio asiye na maono anaachana wewe, sababu unalala kwa nyumba ya kuku. Kuku. Nikamwambia hapa kutaikuwa na kanisa. Kaniambia, Pastor, it is okay. How do you want to manage this church in the wilderness? I had difficulty explaining to bankers my success to come. So nikawaambia nyinyi simukae mngoje. Unajua nikienda Majaoni nimeambiwa nimepotea. Simukae mngoje. Leo wamebeba ATM yao Wameweka kwa nyumba mahali ilikuwa ni msitu. Pokea maono wewe, pokea maono, pokea maono. Mpe Yesu makofi mazuri. Umesikia viatu vikiuzwa huko Uganda zinanunuliwa? Si unipeleke huko mahali zinanunuliwa. Niko na viatu nataka. Una dispose ama unafanya biashara? Umesikia huduma inaendelea huko, kuna washirika. Naomba leo Mungu akupe maono hata ya miaka 50. Nani anataka maono? Sasa ninaona kitu kingine. Unajua ni kwa nini nimeambia hao wachungaji wangu waje hapa? Si kwamba ninawataka hapa. Si niliita watu Kasarani na watu walijaa Kasarani. Kwani hawa ndio watanijazia hii nyumba hii? Hapana. Kwani kabla hawajakuja hii kwa imejaa? Nani pastor hapa? Sasa hii wanaangalia kule. Nyinyi ndio mlijaza Kasarani, si niliwafukuza? Ninawafukuza na wanakuja na ninawafukuza. Wananiambia pastor, kwa nini unatufukuza? Okay. Nani mzazi hapa? Uko na watoto? Mungu akupe maono kiwango kwamba hakuna mtoto wako atakulisha. Hata ukizeeka unakokotwa, unawalisha. Mtu anielewa? Mungu akupe maono ya kubarikiwa, ufanisi. Hakuna siku mtoto wako anakubariki. Wewe ndio uko na mate. Nasaidia mtu. Nasaidia mtu. Sasa benki imeweka pale, Safaricom imeweka huko, hapa hapa kuna supermarket, hapa hapa kuna saluni, hapa hapa kuna butchery. Watu wamehama kutoka Mavueni Center wamekuja kujenga pale kando ya barabara. Sio kwa sababu nilipata zikiwa zimejengwa, hawakuwa wanaona na sasa wanaona. Mungu akupe maono watoto wako nao. Oi, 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 oi. Mwanangu, sasa hatari kubwa ni ukishiriki kwa pasta ambaye hana maono. Hapo mnajenga kanisa kwa sababu kuna kanisa lingine limejenga na liko karibu na nyinyi, mnaona aibu. Sasa mnachanga, mnajenga. Mamangu na babangu wako hapa. Siku moja wakaniambia, mtoto wetu tujengee. Nikaambia mama, ngojea nitakujengea. Akaniambia, hey, mwanangu, hata huyu kijana ako hapa karibu amejenga nyumba ya maana, mimi nitakufa bila kujengewa. Nikamwambia mama, ngojea. Akaniambia, mtoto wangu, ungejenga nyumba hata kama ni kama ya nusu ya huyu kijana, nilale hapo kabla sijakufa. Nikamwambia mama, mama. Na unajua hawa mama ni wazuri, mama ni mzuri. Ukitaka mwana apeane kitu usimtume baba. Baba ako na huruma, mtume mama. Mama anajua kuongea na mtoto wake mpaka atoe hiyo kitu jioni. Naongea ukweli, lakini ukituma baba atakwambia amesema ataleta next year. Mama, sio next year, next week. Sasa nikamwambia mama, kwa sababu umeniharakisha, wacha nikujengee. Nikamjengea, nikamjengea, ikiinuka inafika hapa, babangu akaniuliza, hii uwanja wa mpira Wakina nani watakuwa hapa? Nikamwambia wewe utacheza hapo na wajukuu na watoto wako na vitukuu, mcheze hapo. Nikamwambia lakini hiyo nyumba si maono yangu. Akaniambia nyumba kubwa hii, hata nikiishi na mamako hapa watu wawili, kwani unafikiria naoa mke wa pili? Mimi sitaki. Nikamwambia baba, hiyo nyumba ni ndogo, hata wageni wangu hawawezi ingia. Akashika break, akaniuliza kwani hao wageni wanatoka wapi? Ni Obama. Nikamwambia si Obama, lakini wageni wangu hawawezi ingia. Nilienda nyumbani, sijui ni this year, sijui ni last year. This year nililala nje kwa gari, mke wangu amelala hapa kwa gari, mimi nimelala hapa. Choo haitoshei watu, nyumba hiyo haitoshei wageni wangu. Sasa wageni wangu wakalala nje, mimi nikalala nje. Yeye mama na baba hawakulala hata kwa kitanda, walilala kwa viti. Nikamwambia si niliwaambia nyinyi? Kaniambia tumeona. Naomba uone kabla hatujakosana huko. Mshirika wangu kule tunakoenda ni kuzuri, ni baraka tele tele. Pokea maana, pokea maana,